Ujambo mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Hali gani? Bado unaendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu? Bado unaendelea na kumuomba kila wakati na kuamini ya kwamba ataweza na kutenda? Ni matumaini yangu ya kwamba hayo yote unaendelea na kuyafanya ni kwa sababu tu ya Mwenyezi Mungu, ili nawe ukaweze na kuona akitenda ndani ya familia yako, ndani ya maisha yako. Haijalishi ni nini ambalo unaweza kuwa unalipitia. Wengine mnaweza kuwa mnatazama huko katika hospitali, hayo maeneo sio yako. Ni asubuhi ambalo ninakutamkia neno la uponyaji. Mungu aingililie, Mungu akutendee. Sijui kilio chako unalia ni kwa sababu gani? Sijui katika familia yako ni yapi ambayo unayapitia. Hayo tu ni mapito, hayo tu ipo siku yataisha. Na huwa ninakwambia tu hivi, kesho yako ni kubwa kuliko hiyo jana, kuliko hiyo juzi. Na kuna kitu Mwenyezi Mungu anakiandaa kwa sababu yako. Haijalishi umelia kwa muda mgani, lakini Mungu yupo pamoja nawe. Mungu anakuangalia. Mungu yuko tayari kuyapanguza machozi yako. Na hayo yote ambayo unayapitia kwa wakati huu ni ushuhuda. Ipo siku utaweza na kutia wengine moyo, kuwaongezea nguvu, kuambia kwamba ili na lile niliweza na kupitia na Mwenyezi Mungu aliweza na kunitendea. Hivyo basi karibu sana kwa asubuhi ya leo katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ni kipindi ambacho kimekuwa ni kipenzi kwa wengi, na huwa ninakushukuru sana maana umekuwa ukikifuatilia. Wengine wanatuma tu ujumbe, wanasema vile ambavyo wamekuwa wakibarikiwa. Pia wewe ni wa baraka kwangu. Na kwa asubuhi ya leo, maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa, ambaye ni Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya. Ataweza na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi. Basi karibia tukaweza na kunyunyiziwa pamoja.
Neno la Mungu tutaendelea nalo kutoka kitabu hiki chetu cha Joshua, na tutaliangalia katika hiki kitabu cha Joshua sura ya 9. Tutasoma mstari huo wa 22 hadi wa 25, na ningependa tuombe. Asanti Mungu wetu, ni kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu. Tunaalika uwepo wako ili Mungu uende nasi, tukiomba Mungu kupitia Roho yako Mtakatifu unene nasi na neno lako liwe la baraka kwetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Kitabu hicho cha Joshua sura ya 9 mstari wa 22 hadi 25, Biblia inasema, basi Joshua akawaita akanena nao na kuwaambia, mbona nyinyi mmetudanganya huku mkisema sisi tumbali sana na ninyi, nanyi kumbe mwakaa kati yetu. Basi sasa mmelaaniwa, kisha hatakosekana kuwapo mtu wa kwenu aliye mtumwa, wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Nao wakamjibu Yoshua na kusema, ni kwa sababu ya sisi watumishi wako kuambiwa hakika jinsi huyo Bwana Mungu wako alivyomwamuru mtumishi wake Musa kuwapa ninyi nchi hii yote na kuwaangamiza wenyeji wote kwa nchi hii watoke mbele zenu. Kwa sababu hii tuliogopa mno kwa ajili ya uhai wetu kwa sababu yenu, nasi tumefanya neno hili. Basi sasa tazama sisi tu mkononi mwako, basi kama uonavyo kuwa ni vyema na haki kwako wewe kututenda, tutende vivyo hivyo. Tunaona ya kwamba mtazamaji wangu, kama vile tunaendelea kujifunza kuyafanya mambo jinsi Mungu angependa tuyafanye. Katika hii safari ya wana wa Israeli kupokea ule mji wa ahadi, tunaona ya kwamba waliweza kupata ushindi, wakapitia mambo mazuri, Na wakati mwingine kama vile tuliona siku ya jana, wakaweza kuwa watu ambao wao wenyewe wanajisikia ya kwamba wameshindwa, lakini Mungu akawainua katika ile hali ya kushinda kwao. Tunaona ya kwamba tukiyafanya mambo jinsi Mungu angependa tuyafanye, hilo jambo linatuondolea kudanganywa. Sijui ninapoongea hilo neno kudanganywa unalifikiria nini? Ama deceive. Ile hali ya kutendewa jambo kwa kudanganywa, kwa hali ya kuonekana ya kwamba ni kama uelewi. Na tunaona wana wa Israeli walipata maadui zao baada ya ule ushindi wa kuondolewa mzigo wa dhambi ambayo iliwapata, na wakapigwa, wakawapa adui zao visogo, adui zao visogo zao. Na walipoondolewa, tunaona ushindi walipoupata huo, shinda ingine imejitokeza. Na hiyo shinda ilikuwa, jambo la kwanza, walipata jambo la kukaliwa, watu wakakaa chini, wafalme wa nchi ambayo zilikuwa zinawazingira wakakaa chini na wakajipanga jinsi watakavyowaangamiza. Na wengine pia tunaona kwa njia nyingine wakaamua kujifanya ili waweze kuwadanganya. Wakajifanya ni watu wa kutoka mbali sana, na wakakuja mbele ya Joshua na viongozi wa wana wa Israeli wakaweza kuwadanganya. Hivyo tunaona kuna direct deceit na tunaona kuna pia maadui ambao wamekuja kwao kwa njia ya kujificha. Na tunaona ya kwamba sisi kama Wakristo, wewe kama mcha Mungu, mimi kama mcha Mungu, haya ni mambo ambayo tunayapitia ulimwenguni. Wakati mwingi tunadanganywa, tunadanganyana sisi kwa sisi, tunafanyiana mzaa wa kujificha sisi kwa sisi, na tunakaa maisha ambayo si ya kubarikiana sisi kwa sisi, maana hili jambo mwisho wake linajulikana. Na tunaona walipofikia hilo jambo walipata msukumo wa mambo ambao pia unatupata, maana walikuja kujua ukweli kama vile tumesoma huo mstari wa 22 hadi 25. Joshua alikuja kujua ukweli ya kwamba hawa watu walijifanya wamevaa manguo yameraruka, wamebeba mikate ambayo hata imeoza. Wanamwambia hii mikate tuliibeba ikiwa moto, angalia vile imeharibikia njiani. Kumbe walikuwa tu wanamdanganya mtumishi wa Mungu Joshua pamoja na viongozi wa wana wa Israeli. Tunaona hilo jambo liliwapa msukumo, na lilipowapa ule msukumo, kuna mambo ambayo yalifanyika. Jambo la kwanza, wana wa Israeli walimlalamikia Joshua, na Joshua mwenyewe akawa katika hali ya kuchanganyikiwa, maana tayari amefanya agano la amani na hawa watu, lakini tayari walikuwa wamemdanganya. Na tunaona ya kwamba tukifika katika hiyo hali ni vizuri sana tufanye kama Joshua. Wakati umefikia mahali kujua ya kwamba ulidanganywa, maana siku hizi udanganyifu ni mwingi katika maisha yetu ya siku moja hadi ile ingine, ama katika relationship zetu tunadanganyana. Mtu anadanganya bwanake, bwana anadanganya bibi yake, mtoto anadanganya wazazi, wazazi wanafanyiana mambo, na vile vile tunakaa sisi kwa sisi kama marafiki, tunafanyiana mambo ambayo ni ya kudanganyana. Na hivyo tunaona ya kwamba ikifikia hiyo hali, ukijua ule ukweli, kuna jambo ambalo unapaswa kulifanya. Jambo la kwanza, Joshua alirudi tena kwa Mungu, akamtumaini Mungu ili aweze kuregesha ama kurekebisha lile ambalo limefanyika kwao. Na tunaona ya kwamba ni vizuri hata sisi tumpatie Mungu nafasi ili awe akitusaidia katika ule uchungu, katika lile pito ambalo unalipitia la kudanganywa. Mungu akupe neema, akusaidie. Hakuna haja ya kufanyana maovu, hakuna haja ya kuumizana, hakuna haja ya kutendeana mambo ambayo ni ya kurevenge. Ni vizuri sana umpatie Mungu nafasi. Na tunaona pia jambo la pili, kama hautaweza kumtafuta Mungu kwa hekima ili aweze kukuongoza na kutoa katika ile shinda, kutakuwa na shinda nyingi zaidi. Hivyo ni kusema nini? Rudi kwa Mungu tu. Fanya kama Joshua.
Tunaona ya kwamba Mungu atakusaidia ili uweze kuepuka kutoka na ule uchungu wa ule udanganyifu utaweza kuisha. Ni maombi yangu mtazamaji wangu, wale ambao wamekupitisha katika mambo magumu na ya shida, mengine unayafikiria unalia, utapatia Mungu nafasi ili aweze kukusaidia kama Joshua alivyosaidiwa, akapewa tena kujisikia ya kwamba bado Mungu yuko pamoja naye, na akakaa na wao akiwaelewa na akiwajua, lakini Mungu akampa njia nzuri. Ni maombi yangu mtazamaji wangu, tumaini Mungu, muangalie Mungu, na ukifanya hili jambo jinsi Mungu ambavyo angependa ulifanye, ataweza kukusaidia kutoka katika huo uchungu. Kuwa na siku njema na Mungu akubariki sana. Tuombe. Asante Mungu wetu, ni kwa ajili ya neno lako, neno ambalo hututia nguvu, neno ambalo huisha mioyo yetu. Ni kweli tumepita mapito ya kudanganywa na kudanganyana, lakini tunakuomba kama vile Joshua alivyokuomba na ukampa njia, akakaa na adui zake, akijua ni adui waliomdanganya, akakaa na wao kwa amani. Tunakuomba Mungu katupe amani pia, tukakae na adui zetu tukijua ya kwamba wametudanganya na wametufanyia mambo ambayo sisi wenyewe hatungependa. Tusaidie Mungu wetu, kwa maana wewe unaweza kutusaidia. Tupatie njia ambayo wewe mwenyewe ungependa tuweze kuitumia ili tutoke katika uchungu huu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Bado mtumishi wa Mwenyezi Mungu kwa asubuhi ya leo ameweza na kuendelea na kutuhimiza ya kwamba tuweze kutenda na kufanya kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu, tufuate njia zake ili tukaweze na kubarikiwa. Tumeweza na kuona safari ya wana wa Israeli ilikuwa namna gani, na mtumishi wa Mwenyezi Mungu kutokana na vile ambavyo amekuwa akitufundisha, tumeweza na kuona kwa siku ya leo kwamba wakati ambapo tunafanya kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu, hakika kama kuna mahali ambapo tumeweza na kudanganywa, kama kuna mahali ambapo wale wote ambao tulikuwa tunawaona kama yani marafiki kwetu, wale wote ambao tulikuwa tunawaona kwamba tumekaribiana na wao, inafika wakati hata Mungu yani anatufunulia. Tunaona wale ambao wamekuwa hata wakitudanganya. Sijui ni uongo wa aina gani ambao umeweza na kupatana nao katika maisha yako. Sijui. Hata wengine wanaweza kuwa wengine yani wametengwa ni kwa sababu ya uongo. Hata katika familia nyingi hayo mambo huwa tunapatana nayo. Je, ukipatana nayo unaacha kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu? Unaacha kutenda kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ama bado unaendelea na kusimama imara? Zidi na kusimama imara ili Mungu akaweze yani na kuendelea tu na kutusimamisha, maana kama sio yeye hatuwezi tukasimama. Basi tukiendelea na kutafakari hayo yote ambayo tumeweza na kufundishwa kwa asubuhi ya leo, ninaamini na kujua ya kwamba baraka za Mwenyezi Mungu hakika tutaweza na kuambatana nazo. Kuwa na wakati mwema, Mungu akubariki na uwe na siku njema. Bye bye.